Na nataka niwaombe walimu wa Bukombe na walimu wa Tanzania, msijione duni. Kila kitu kinawezekana. Mungu amemwandikia kila mtu ramani yake, utapita kwenye ramani hiyo hiyo.
Ni Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko wakati akizungumza na maelfu ya wakazi wa Bukombe katika maadhimisho ya Siku ya Mwalimu Duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo Oktoba 5 ya kila mwaka. Waziri Biteko amesema walimu wanapaswa kuheshimiwa, kuthaminiwa. Pia ametoa wito kwa jamii kuacha tabia ya kuwavunja moyo walimu wengine endapo mwalimu mmoja akikosea, bali aadhibiwe yeye pekee na si kuwashusha thamani walimu wote.
Hii tabia ya mwalimu mmoja amekosea, mnaanza kutaja walimu wote. Kwanza tunawavunja moyo walimu walio wema, lakini tunapeleka picha mbaya ya taaluma ya ualimu kwa watoto wetu. Kama kuna mwalimu mbaya asemwe kwa ubaya wake, lakini ualimu na walimu wenyewe uachwe. Hii ni taaluma takatifu. Taaluma hii ilijulikana toka mwanzo, toka wakati wa Yesu mpaka wakati wa Mtume Muhammad, njoo wakati wa Plato, Aristotle na wote kina Mahatma Gandhi mpaka Mwalimu Nyerere. Hawa wote walijulikana kwa sababu walifanya kazi ya ualimu. Ni kazi ya uumbaji, kazi inayompa uhai wa maisha na kumwelekeza mtu namna bora ya kuishi duniani. Ni kazi inayotengeneza taifa lililo bora zaidi, inatengeneza jamii inayojiheshimu, lakini muhimu zaidi ni taifa, ni taaluma inayojenga taaluma nyingine.
Kwa upande wake, kaimu mweka hazina wa Chama cha Walimu Tanzania CWT amewataka walimu wa wilaya nyingine kuiga mfano huu, kwani itakuwa ni chachu kwao, pia itakuwa ni sehemu nzuri ya kuwasilisha changamoto zao.
Naomba salamu hizi ziende Tanzania kote, kwa wilaya zote na mikoa yote. Tujifunze kwa wenzetu wa Ushirombo. Si mbaya kuiga mazuri ya mwenzako, ukaongeza na wewe ya kwako, utafanya vizuri zaidi. Na ndio tunataka sisi walimu, sio vurugu. Tunataka tuwe na umoja namna hii. Walimu wanataka kubeba shida zao, kuwapelekea wenye mamlaka, ili wenye mamlaka watatua, ambavyo leo nimeona wilaya Bukombe imefanya. Kwa hiyo ninampongeza kipekee sana, na ninawaomba sana walimu wa wilaya na jimbo la Bukombe wasiache hata siku moja watuletee mbunge huyu, maana amekuwa mbeba maono wa walimu.
Sababu ukiangalia hata sherehe za siku ya mwalimu duniani, ukimwona Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati alikotokea mpaka kufika hapa ni kwa ajili ya kujituma kwake. Hivyo siri kubwa ni walimu wetu kujituma, na wanaendelea kufanya kazi zao bila kushurutishwa na mtu yoyote.
Hafla hiyo ilienda sambamba na zoezi la utoaji wa tuzo kwa walimu wa shule ambazo zimefanya vizuri. Pia wasanii mbalimbali walitumbuiza katika sherehe hiyo. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Habari Mpya Media, Facebook, Twitter na Instagram. Kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi ni Michael Erasto.